Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu ni mwaka wangu. E bwana, tumezipokea taarifa kwa masikitiko sana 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 sana. Oh. Unaambiwa mtu mmoja ambaye ni mzamiaji kwenye ndege ya Kenya ambaye ilikuwa inasafiri kutokea Kenya kuelekea London amefariki dunia papo kwa hapo mara baada ya ndege hiyo kufungua tairi zake ili iweze kutua. Lakini kama ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kunitembelea ndani ya HBTV, inaitwaga HB Has Billion, na mimi ni HAS then BILLION Has Billion, na kazi yangu mimi huwaga ni moja tu, kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita town 24/7, yani masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Nitahakikisha kwamba unajipatia update zote za Tanzania na nje ya mipaka Tanzania. Naomba nikuletee story kamili namna ambavyo imefikia, zikiwa ni sekunde chache sana tokea nimeipata na tokea hii habari ikiwa imejitokeza. And this is how we begin.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu ni mwaka wangu. Mtu mmoja ambaye bado hajafahamika lakini anayekadiriwa kuwa raia kutokea nchini Kenya amefariki dunia papo kwa hapo mara baada ya kudondoka kutoka kwenye ndege ambayo ni Kenya Airways ambayo ilikuwa inatua kwenye uwanja huko London mara baada ya kutoka nchini Kenya. Unaambiwa mtu huyo amefariki dunia mara baada ya kudondoka papo kwa hapo kipindi ambapo ndege ilifungua zile tairi zake, yani ilizikunjua tairi kwa ajili ya kujiandaa kwa kuweza kutua kwenye huo uwanja, ambapo ilisemekana mtu huyo alijificha mahali hapo kipindi ambapo ndege ilikuwa inaruka kutokea nchini Kenya. Na unaambiwa mtu huyo alibeba chakula na alibeba pia nguo zake nyingi tu ambazo ziliweza kumsaidia kuweza kujistiri na upepo mkali ambao ulikuwa una atokea kipindi ambacho ndege ilikuwa iko hewani. By the way, kama ufahamu ni kwamba ndege hiyo ilikuwa imekaa hewani zaidi ya masaa 8 na dakika zipatazo 50, yaani ni kwa kipindi cha muda ambao si chini ya masaa 8 kuelekea masaa 9 akiwa yuko hewani. Hiyo ndio taarifa kamili ambavyo tumeipata right now kutokea nchini Kenya na Harris. Bila nikabidi nikusogezee kama ambavyo imenifikia. So kama ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kutembelea ndani HBTV, make sure umesubscribe, make sure umebonyeza alama kikengele ili endelee kujipatia habari nyingine nyingi zaidi mara punde zinapokuwa zimejitokeza. HBS Billion, that's my name. Naomba tukutane hapo baadaye kwa ajili ya kukupatia habari nyingine kwa undani zaidi. And this is how we begin.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.